Amen.
My message today, I am going to talk about the supremacy of Christ.
Ujumbe wangu siku ya leo, naenda kuzungumzia ukuu wa Kristo.
The supremacy of Christ.
Ukuu wa Kristo.
My message today, I am going to speak about the supremacy of Christ.
Ya kwamba ujumbe siku ya leo, naenda kuzungumza kuhusu ukuu wa Kristo.
Because as I know,
Maana kama vile ninavyojua,
according to the revelation that the Lord has given me,
kulingana na ufunuo ambaye Mungu amenipatia, kulingana na maandiko, kulingana na neno la Mungu,
according to the scripture, according to the word of God, the Bible says Jesus was highly exalted.
Biblia inasema Yesu aliinuliwa.
Jesus was highly exalted, far above principality, far above authority, far above dominion, far above witches, far above marine spirit.
Yesu aliinuliwa mahali pa juu, juu ya mamlaka, juu ya nguvu, juu ya utawala, juu ya wachawi, juu ya nguvu za majini.
At the mention of the name of Jesus, every knee must bow, every tongue confess that Jesus Christ Lord.
Na kwa kutajwa kwa jina la Yesu, kila goti linapiga na kila ulimi unakiri ya kwamba Kristo ni Bwana.
Corona must bow, cancer must bow, HIV must bow, all principality must bow, because we have a superior name that was exalted,
Corona ni lazima inyenyekee, kansa ni lazima inyenyekee, HIV lazima inyenyekee, utawala wote unyenyekee, maana tuko na jina kuu ambalo liliinuliwa, ambalo liliinuliwa juu ya kila nguvu, juu ya kila utawala.
that was exalted far above authority, far above dominion. So when I talk about the supremacy of Christ,
Wakati ninazungumzia ukuu wa Kristo, ninajua ya kwamba Kristo ni Mungu, maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu.
I know Jesus is God, because the Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God. I want us to go slowly. I want us to go to systematic so that we may understand. When I talk about supremacy of under the sun and in heaven and under the earth. So when I say that Jesus is superior, I mean it is God.
Anaposema ya kwamba Yesu ni mkuu, anamaanisha ni Mungu.
The Bible says in the beginning was the Word.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na ile neno lilikuwa, na ile neno ilikuwa na Mungu, na hilo neno ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
The Word existed. And the Word was with God. And the Word was God. And the Bible says all things were created by him.
Na Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kwa na yeye, na bila yeye hakuna chochote ambacho kiliumbwa.
Without him, there was nothing that was created. And the Bible says it's the first creation of God.
Na Biblia inasema ya kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ya kwamba yeye ni muumbaji wa kwanza wa Mungu.
It's the first creation of God. Because the Bible says in the book of Genesis chapter 1
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 1
that God, in the beginning, God created heaven and earth.
ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa bila umbo,
And the earth was formless and empty, without shape. And the Spirit of God was hovering over the water.
na Roho wa Mungu alikuwa anatanda juu ya maji, na Mungu akanena wacha kuwe nuru.
And God spoke, let there be light. The first light that came from God was Jesus himself.
Na ile nuru ya kwanza ambayo ilitoka kwa Mungu ilikuwa ni Yesu mwenyewe.
The first light that came from God was Jesus himself.
Ile nuru ya kwanza ilitoka kwa Mungu ilikuwa ni Yesu mwenyewe.
Because the Bible says it's the first creation of God.
Maana Biblia inasema ni muumbaji wa kwanza wa Mungu.
And he was in the Father in the beginning.
Ya kwanza alikuwa ndani ya Baba hapo mwanzo, na alikuwa Mungu hapo mwanzo.
And he was God in the beginning. So when God spoke, let there be light, the light came out of the Father.
Na wakati Mungu alinena wacha kuwe nuru, ile nuru ikatoka kwa Baba.
And this light that came out of the Father was Jesus himself.
Na hiyo nuru ambayo ilitoka kwa Baba ni Yesu mwenyewe.
And when the Father looked at it, he said, the light is so good.
Na wakati Mungu Baba aliangalia, akasema ya kwamba nuru ni njema.
And the Bible says in the book of John chapter 1, verse 4, the Bible says in him, in Christ, in him was life.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wa 4, Biblia inasema ndani yake, ndani ya Kristo, ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima ni ile nuru ya wanadamu, na ile nuru ikaangaza kwenye giza, na giza haingeweza kuistahimili.
And the life was the light of men. And the light shined in the darkness, and darkness did not comprehend. In him was life, and the life was the light of men.
Ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima ilikuwa nuru ya wanadamu, na ile nuru ikaangaza gizani, na ile giza ingeweza kustahimili.
And the light shined in the darkness, and darkness did not comprehend. So when I talk about the supremacy of Christ, I mean it is above all power.
Na ninapozungumzia ukuu wa Kristo, ninamaanisha kwamba ako juu ya nguvu zote, ya kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake.
I mean it, all things consist because of him. I mean it is above all principality.
Yeye ako juu ya utawala wote, yeye ako juu ya mamlaka yote.
I mean it is above all authority. And the Bible says, at the mention of his name, witches must bow, generational curse must bow, sickness must bow, all authority must bow, because there is no other name in heaven and on earth.
Na Biblia inasema kwa kutajwa kwa jina lake waganga lazima wanyenyekee, magonjwa lazima yanyenyekee, mamlaka yote yanyenyekee, maana hakuna jina lingine mbinguni na duniani.
Hallelujah. Can somebody say amen?
Amen. Amen.
If Jesus is Lord in your life, say amen.
Kama Yesu ni Bwana katika maisha yako, nazungumzia kuhusu ukuu wa Kristo.
I am talking about the supremacy of Christ. So the church should not fear.
Kwa hivyo kanisa lisiogope, jamii isiogope, watoto wa Mungu wasiogope.
Family should not fear. Children of God should not fear. We have seen the whole world shaking.
Tumeona ulimwengu ukitingizika, lakini nimekuja kutangaza nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu, nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu.
But I have come to decree and declare the power that is in the name of Jesus. The power that is in the name of Jesus. That at the mention of this name, principality must bow.
Kwa kutajwa kwa hili jina, utawala lazima inyenyekee, kwa maana kwa kuwa yeye vitu vyote
Because by him, all things were created.
Mashua, Upepo ukakuja, na Biblia inasema ya kwamba waliogopa, na walipoamsha Yesu,
The storm came. And the Bible says they were really afraid. When they woke Jesus up, and when Jesus woke up, he rebuked the storm.
na wakati Yesu aliamuka akakemea ile dhoruba na kukawa na utulivu, na wakageukia wenyewe na wakasema ya kwamba huyu anaweza kuwa ni nani?
There was calm in the sea. And they turned to each one of them, to one another. And they said, who could this person be? And Jesus asked them, where is your faith?
Na Yesu akawauliza ya kwamba imani yenu iko wapi?
I have come to declare to you, the reason the name of Jesus is not working,
Nimekuja kuwatangazia sababu jina la Yesu halifanyi kazi,
the reason the name of Jesus is not working in our institution,
sababu jina la Yesu halifanyi kazi katika mashule zetu,
the reason the name of Jesus is not working in our life as individuals,
sababu jina la Yesu halifanyi kazi katika maisha yetu, sababu jina la Yesu halifanyi kazi katika familia zetu ni kwa sababu hatujamtambua katika kiwango ambacho anastahili kutambulika.
the reason the name of Jesus is not working in our families, we have not acknowledged him to the level that he should be acknowledged. We have not given him a room, enough room for him to be the king, enough room for him to be the Lord in our life,
Hatujampatia nafasi ya kutosha yeye kuwa mfalme, nafasi ya kutosha yeye kuwa Bwana, nafasi ya kutosha yeye kuwa mfalme katika familia, katika taifa, katika vyuo vyetu, katika familia zetu.
enough room to be the king in our family, in our nation, in our institution, in our family. The name of Jesus, the name of Jesus, at the mention of his name, demon must bow, principality must bow, witches and wizards must bow, rulers of darkness must bow, Antichrist spirit must bow.
Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa kutajwa kwa jina lake, mapepo lazima watii, utawala lazima utii, wachawi na waganga watii, utawala wa giza utii, na hata roho ya mpinga Kristo itii.
Because the Bible says
Maana Biblia inasema,
that he disarmed principalities and power.
ya kwamba alitisha nguvu na mamlaka baada ya kufufuka tena.
After he rose again, he humbled on the cross of Calvary to the point of death.
Alijinyenyekea pale msalabani kwa kiwango cha kukufa, akakufa msalabani.
He died on the cross. When he died, he rose again.
Wakati alikufa akafufuka.
He died as a lamb because he was a sacrificial lamb that God offered him
Alikufa kama mwana kondoo, maana alikuwa dhabihu. Mungu alimtoa ili kutukomboa.
to redeem us. So he died as a lamb.
Kwa hivyo alikufa kama mwana kondoo, na wakati aliingia kuzimu,
So when he went to the pit of hell, he went and disarmed the devil principality. He disarmed power.
alienda akamvua shetani mamlaka, akamvua mamlaka yote, akachukua kifunguo na akafufuka tena.
He disarmed principalities and power. He took the key and he came, he rose again. When he rose, he rose as a lion.
Biblia inasema alipofufuka, alifufuka kama simba.
That's what the Bible says.
Maana Biblia inasema yeye ni simba wa kabila la Yuda.
He is the lion of tribe of Judah. He is the lion of the tribe of Judah.
Yeye ni simba wa kabila la Yuda, na alishinda na akakaa kwenye mkono wa kulia kwa Baba.
And he ever overcame and sat at the right hand of the Father. That's why when he appeared to the disciple,
Na wakati ambapo aliwatokea wanafunzi, aliwaambia wanafunzi ya kwamba msiogope, nimeshinda, nimeshinda, ni lazima hata nyinyi mshinda.
he told the disciple, you should not be afraid. I have overcome. I have overcome. You must also overcome. Brethren, I want the church of God to hear this.
Wapendwa, nataka kanisa lisikie haya ya kwamba tufike katika kiwango cha ukweli na kujua ukuu wa Kristo, ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu mkuu.
That we should come to the knowledge of truth and know the supremacy of Christ in our life. And we are the children of the Most High God. We are not born of the flesh and blood, but born of the Spirit of the living God.
Sisi hatujazaliwa kwa damu na nyama, lakini tumezaliwa kwa Roho wa Mungu.
And the Bible says, as many as received Jesus, he gave them power to become the children of God.
Biblia inasema kwa wote waliompokea Kristo aliwapa nguvu ya kukuwa wote waliompokea Kristo aliwapa nguvu ya kufanyika wana.
As many as received Jesus, he gave them power to become the children of God. And the reason why we don't see this authority,
Na sababu hatuoni hii nguvu,
the reason why we don't see this authority, I've said that we have not given him a room.
sababu hatuoni hii nguvu ni kwa sababu hatujampatia nafasi, hatukai sawa na Mungu.
Number two, we are not living right with God. So we find that there is no power in us.
Kwa hivyo tunajipata hakuna nguvu ndani yetu, hakuna nguvu kanisani, hakuna nguvu katika vyuo vyetu kuonyesha ukuu wa Mungu ama kudhihirisha nguvu za Mungu.
There is no power in the church. There is no power in our institution to show the supremacy of Christ or to manifest the power of Christ. Praise the living God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The power of Jesus did not see when he parted the sea.
Nguvu za Kristo
It did not cease.
ilionekana, haikukoma, haikukoma pale wakati aligawanya bahari ya Shamu,
It did not cease there when he parted the Red Sea. When he made the way into in the midst of the Red Sea
wakati alitengeneza njia kwenye bahari na akawafanya wana wa Israeli wapite, hiyo nguvu haikukomea pale.
and he made the children of Israel to go through. That power did not see there. And the power, that the same power that brought Jesus from the grave, it did not cease there.
Na hiyo nguvu pia ambayo ilifufua Yesu kutoka kaburini haikukomea pale, bado inafanya kazi kwa kila mtoto wa Mungu ambaye ako na ufahamu huu.
It is still working to each and every child of God that has this knowledge. Because the Bible says, until we come to the knowledge of truth, until we come to the knowledge of truth,
Maana Biblia inasema hadi tufikie kiwango cha ukweli, hadi tufikie kiwango cha ukweli, hadi tufikie ukweli.
until we come to the knowledge of truth. That's what Paul was talking to the church.
Huyo ni Paulo anazungumzia kanisa, akakiambia kanisa ya kwamba ninaomba macho ya mawazo yenu ikaweze kutiwa nuru, ili mkaweze kujua, ili mkaweze kujua ya kwamba tumaini la wito wake, tumaini la wito wake.
He told the church that I pray that the eyes of your understanding may be enlightened, so that you may know, so that you may know the hope of his calling, the hope of his calling. And Paul said, I may know Christ.
Na Paulo akasema ili nikaweze kumjua Kristo, Tukaweze kumjua Kristo, hata nguvu ya ufufuo.
I may know Even the power of his resurrection. The Bible says in the book of Hebrews chapter 12,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 12 kutoka mstari wa 28
from 28, the Bible says, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken,
ya kwamba kisha tumepokea ufalme ambao hautingiziki.
since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, I want you to understand this.
Kisha tumepokea ufalme ambao hautingiziki,
Since we are receiving a kingdom that cannot be shaken,
ya kwamba kisha tumepokea ufalme ambao hautingiziki.
let us have grace.
Wacha tupate neema, wacha tupate neema ili ambayo tukaweza kumtumikia Mungu kwa kukubalika na hofu, na ile hofu ya Mungu, maana Mungu wetu ni moto ulao, maana Mungu wetu ni
Let us have grace in which we will serve God acceptably with reverence and godly fear. For our God is a consuming fire. For our God is a consuming fire.
Amen.
moto ulao.
Let us come to the knowledge of truth.
Wacha tukaweza kufikia ukweli,
Let us not panic as if we don't have God.
tusiogope ni kana kwamba hatuna Mungu.
Jesus still on the throne.
Yesu bado ako kwenye kiti cha enzi.
Jesus still on the throne.
Yesu ako kwenye kiti cha enzi.
He said to the church, cheer up.
Akaambia kanisa ya kwamba jitieni nguvu, nimeshinda.
I have overcome the world. And he said to the church, he who overcomes, he who overcomes, I will make him to sit at the right hand of my right hand, as I overcame and sat at the right hand of my Father.
Na akaambia kanisa ya kwamba yeye atakayeshinda, yeye atakayeshinda nitamfanya kukaa kwenye mkono wangu wa kulia kama vile nilivyoshinda na nikakaa kwenye mkono wa kulia kwa Baba.
So what are we overcoming, church?
Je, tunashinda nini kanisa kama kila kitu yote ni sawa, mambo yote ni lazima tujidhihirishe ya kwamba tuko na Mungu mbinguni, tuko na jina la Yesu ambao Biblia
If everything is just okay, things are not right, we have to prove ourselves that we have a God in heaven. We have the name of Jesus. That the Bible says at the mention of that name,
Amen.
inasema kwa kutajwa kwenu
principality must bow,
Hallelujah.
utawala lazima nguvu ni lazima
authority must bow, kingdom of
Amen.
itii, ufalme wa giza
darkness must bow.
Amen.
lazima utii.
The Bible says demons tremble at the name of Jesus.
Biblia inasema ya kwamba mapepo inatetemeka kwa jina la
Amen.
You may not see this.
Yesu. Unaweza kosa kuona hii, unaweza kosa kuona hii, lakini Biblia inasema mawazo ambayo ni ya
You may not see this. But the Bible says a carnal mind, a carnal man, a carnal man, a carnal mind cannot receive the things of the Spirit, cannot understand the things of the Spirit.
mwanadamu, mtu wa kawaida, mawazo ya kawaida haiwezi kapokea mambo ya kiroho, haiwezi kaelewa mambo ya kiroho.
I may speak like this, but you're not understanding what I say.
Ninaweza kuzungumza hivi, lakini wewe upati kile ambacho ninazungumza.
But until you come to the knowledge of truth, until you allow the Spirit of the living God to enlighten your mind, to know whom you are in the Lord, that you are the child of the Most High God.
Lakini hadi ufikie kiwango cha ukweli na kuruhusu Roho wa Mungu akatie mawazo yako, wewe ukajua wewe ni nani kwa Kristo, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu mkuu,
And you need to demonstrate the supremacy of Christ
na tunastahili
Amen.
even in the place of your work, even in your homes, even in our family, because he overcame.
kudhihirisha ukuu wa Kristo hata kwenye mahali pako pa kazi, hata kwa nyumba zenu, hata katika familia zetu, maana yeye alishinda.
The Bible says, behold, the Lamb of God who takes away the sin of men.
Biblia inasema, tazama ule mwana kondoo wa Mungu ambaye amechukua dhambi za
Amen.
Behold the Lamb of God who takes away the sin of men.
ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu ambaye ameziondoa dhambi za ulimwengu.
Hallelujah.
Praise the living God.
Amen.
Can somebody give the Lord a mighty hand?
Amen.
Can somebody give the Lord a mighty hand? Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
He is the image of the invisible God.
yeye ni mfano wa Mungu asionekana.
He is the image of the invisible God.
Yeye ni mfano wa Mungu asionekana.
And I am image of Jesus Christ.
Na mimi ni mfano wa Kristo.
And Jesus is the image of the invisible God.
Na yeye Yesu ni mfano wa Mungu asionekana.
He is the express image of his person.
Yeye ni mfano wa umbo lake.
So when we talk about Jesus, we need to come to the knowledge of truth.
Kwa hivyo tunapozungumzia Yesu, tunastahili kufikia kiwango cha ukweli, tukaweze kubadilishwa, tukaweze kuzaliwa kwa ndani ya Roho, ili tukaweze kuelewa lugha ya Roho.
We need to be transformed. We need to be born of the Spirit to understand the language of the Spirit. Because the Bible says we are reigning with Christ Jesus.
Biblia inasema tunatawala
Amen.
We are reigning with Christ Jesus.
na Kristo, tunatawala na Kristo
Hallelujah.
Far above principality.
juu ya kila mamlaka.
Hallelujah.
So know that you are reigning in the place where you are living.
Kwa hivyo juu ya kwamba mahali ambapo uko wewe unatawala, na uwezi ukatawala hadi ufikie ukweli, hadi ujue wewe ni nani katika ufalme wa Mungu.
But you cannot reign until you come to the knowledge of truth. Until you know whom you are in the kingdom of God. Because the Bible says we are the sons of the kingdom.
Maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni wana wa ufalme,
And he said that the whole creation is groaning.
na anasema ya kwamba uumbaji wote unaugua, ya kwamba inateseka, ulimwengu umekuwa confused, hakuna uzima, uumbaji wote unalia, ikingojea udhihirisho wa wana wa Mungu.
The whole creation is suffering. The world is confused. There is no life. The whole creation is groaning, waiting for the manifestation of the sons of God. Then I was asking myself, where are these sons of God who are ready to face the opposition, who are ready to face the roadblock?
Na kisha nikawa ninajiulize ya kwamba hao wana wa Mungu wako wapi, ambao wako tayari kupigana na upinganizi, ambao wako tayari kupigana na zile vizuizi.
Then the Spirit of God revealed to me, they are still in the school of God.
Na Roho wa Mungu akanifunulia ya kwamba bado wako kwenye shule ya Mungu
Very soon you will see the manifestation of the glory of God.
wakitarajia kufufuka.
Very soon you will see the manifestation of the glory of God.
Na hivi utaona udhihirisho wa nguvu za Mungu,
Amen.
You very soon you will see the manifestation of the glory of God.
utaona udhihirisho ya
Amen.
In our family, in our institution, in our family, in our nation.
utukufu wa Mungu katika familia zetu, katika vyuo vyetu, katika familia zetu, katika taifa.
Because the Bible says,
Maana Isaya 2, katika nyakati za mwisho, katika nyakati za mwisho,
In the latter days, the Lord's temple will be exalted above all mountains, above all hills, and many nations will come to it and say, let us go to the house of God so that he may teach us his way.
ya kwamba mlima wa Bwana utainuliwa juu ya vilima vyote, juu ya vilima vyote, na mataifa mengi yatakuja wakisema, wacha tuende katika nyumba ya Bwana ili akaweza kutufundisha njia zake.
The mountain of the Lord's temple.
Mlima wa Mungu.
When I talk about the mountain, I don't mean the natural mountain.
Wakati ninazungumzia mountain,
I talk about the personality.
siongelelei mlima wa kawaida, ninazungumzia mtu, ninazungumzia watu ambaye Mungu atachukua nafasi na kujidhihirisha juu ndani yao.
I talk about the individual that the Lord will take control and exalt himself through them. I am talking about the sons of the kingdom. I am talking about the sons of God that who are
Ninazungumzia wana wa ufalme, nazungumzia wana wa ufalme ambao wako tayari kutumika na Mungu na kuinuliwa juu ya majina yote.
ready to be used by God and to be exalted above all names. Many nations will see it. Those who have lost hope will see it and say, let us go.
Mataifa wengi wataona, wale ambao wamekosa tumaini wataona na kusema wacha tuende.
It seems these people have answer. It seems that these people have solution, because it will be exalted far above the nation, far above authority, far above principality, far above dominion.
Inaonekana watu wako na majibu, au watu wako na majibu, maana itakuwa imeinuliwa juu ya mataifa, juu ya kila nguvu, juu ya kila utawala, juu ya kila utawala, na mataifa mengi watakuja kwake na kusema wacha tuende katika nyumba ya Bwana.
And many nations will come to it and say, let us go to the house of God. And the Bible says the law will proceed from the house of God.
Na Biblia inasema ya kwamba ile sheria itatoka kwenye nyumba ya Mungu ya kukemea wafalme.
It will rebuke the kings. The law will proceed from the house of God and it will rebuke the kings.
Sheria itatoka kwenye nyumba ya Mungu na kukemea viongozi na kukemea wafalme, maana ni mamlaka ambayo imetoka kwa utawala, kutoka kwa mfalme wa wafalme, na hiyo mamlaka haiwezi ikapingwa, maana Biblia inasema kisha tumepokea ufalme ambao huwezi ukatikisika.
It will rebuke the kings because it is the authority from His Majesty, from the King of Kings, that his authority cannot be challenged. Because the Bible says, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us have grace in which we will serve God acceptably with reverence and godly fear.
Wacha tupokee neema ambao tutamtumikia Mungu tukikubalika na ufunuo na kumwogopa Mungu, maana Mungu wetu ni moto ulao.
For our God is a consuming fire. No flesh can challenge his authority.
Hakuna nguvu yoyote,
Praise the living God. No flesh can challenge his authority.
hakuna nguvu yoyote inaweza kupigana na nguvu za Mungu.
No flesh can challenge his authority.
Hakuna nyama yoyote inaweza pingana na nguvu za Mungu.
Praise the living God.
Amen.
As I speak about the supremacy of Christ, I want to bring into the knowledge of each and every child of God.
Anapozungumzia kuhusu kuwa Kristo, nataka kuleta katika ufahamu wa kila mmoja ya kwamba tusikubali dini, usikubali kuwa mtu wa dini, maana Biblia inasema ya kwamba neno inaua, lakini roho wa Mungu, neno inaua, lakini neno la Mungu, roho wa Mungu anapatiana uzima.
Let us not accept religion. Don't accept to be religious person. Because the Bible says the letter killeth, but the Spirit of God gives life. The letter killeth, but the Spirit of God gives life. The letter killeth. I am speaking about the religion.
Anazungumzia kuhusu dini.
Then you accept and compromise with the level that you are in.
Wewe unakubali tu na unatosheka na hiyo level ambayo wewe uko, wakati ambapo kuna nguvu
When there is power that Jesus handed over to the church.
ambayo Yesu alipeana kwa kanisa.
The Bible says when he disarmed principalities and power from the pit of hell,
Biblia inasema ya kwamba alipotiisha nguvu na mamlaka kule kuzimu, alikuja na akapeana ile nguvu kwa kanisa.
he came and handed over to the church. He called the 12 apostles.
Maana akaita wanafunzi wa 12, akaita wanafunzi 12, akawaambia, tazama, nimewapa nguvu na mamlaka, nimewapa nguvu na mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu.
He called the 12 apostles, that the church of God. He told them, behold, I've given you power and authority. I have given you power and authority to trample snakes and scorpions and all the powers of the enemy. It is true.
Ni kweli
There are many things that we see it is happening in the whole world.
kuna mambo mengi ambayo tunaona yanafanyika duniani kote.
Even the word of God said that we should obey authority.
Hata neno la Mungu linasema ya kwamba tutii mamlaka.
And the Bible says also, children, obey your parents.
Na Biblia inasema ya kwamba enyi watoto utiini wazazi wenu.
But does not mean if you are a parent and you are drunkard and you do fishy, fishy things, your children will follow what you are doing.
Lakini haimaanishi kama wewe ni mzazi na wewe ni uko na watoto ambao na unafanya vitu ambazo hazikubaliki.
The word of God is very clear.
Neno la Mungu liko wazi
Children, obey your parents in the Lord.
ya kwamba watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Children, obey your parents in the Lord, not outside the Lord.
Watiini wazazi wenu katika Bwana, sio kando ya Mungu.
Anything that is outside the Lord, that will take you outside the Lord,
Chochote ambacho kiko kando ya Mungu ambayo itakupeleka kando na Mungu, hatutaita mamlaka.
we can no longer call it authority. We cannot tell you obey it.
Hatutakwambia kwamba itii.
Children, obey your parents in the Lord, but within the Lord.
Ya kwamba watoto tiini wazazi wenu katika Bwana.
Praise the living God.
Amen.
And the Bible says that you should obey authorities.
Na Biblia inasema ya kwamba tukatii mamlaka.
We obey the authority right from the president and all in his leadership.
Tunatii mamlaka pale kutoka kwa rais na uongozi wake wote.
But once they go outside the will of God,
Lakini wakati wanaondoka kinyume na mapenzi ya Mungu, kanisa ni lazima iinuke
the church must rise and rebuke every kind of satanism.
na kukemea kila hali yote ya ushetani.
The church must arise with authority.
Kanisa ni lazima inuke na mamlaka, maana tunajua tuko peke yetu.
Because we know we are not alone. The Lord is backing us.
Bwana ako nyuma, ako pamoja nasi.
And he said, I am always with you
Na akasema ya kwamba niko pamoja nanyi
until the Emmanuel with us, the man Emmanuel, the word Emmanuel.
Ya kwamba jina neno Emmanuel inamaanisha nini?
What does that mean? It means that God with us.
Ya kwamba Mungu pamoja nasi, hatuko peke yetu.
We are not alone. Let me remind you.
Wacha niwakumbushe,
Tukatae uvivu ya kutoomba. Let us not just come and pray here, but in our houses there is no altar praying.
tusikuje tu kuomba mahali hapa, lakini katika nyumba zetu hakuna madhabahu ya maombi.
Because the devil will make us to be toys. There is toys.
Maana shetani atatufanya sisi kuwa toys zake.
We come to the altar, we come to the servants of God.
Tunakuja katika madhabahu, tunakuja kwa watumishi wa Mungu, tunachukua upako tunaenda nayo, lakini hakuna chochote tunaenda kuifanyia.
We fetch the anointing, we go with it. But there is nothing that we are doing about it. We are not.
Hatufungi.
How many people are still fasting the way I gave instruction?
Je, ni watu wangapi ambao bado wanafunga vile ambavyo nilipeana maagizo?
I told the church the other time, each and every Thursday and Tuesday,
Nikaambia kanisa ile wakati mwingine ya kwamba kila siku ya Tuesday na Thursday ya kwamba wao wanafunga na kuombea taifa, kuombea kanisa na kuombea familia zetu.
there should be fasting. And pray for the nation, pray for the church, and pray for our family. These three things, we must pray.
Mambo haya matatu ni lazima tuombee.
We must pray for it.
Ni lazima tuombee.
We must pray for the nation. We must pray for our family.
Tuombee taifa, tuombee familia zetu na tuombee kanisa.
We must pray for the church. Without doing that, when you come here and you pray, that when you are at home, you don't even spare even 30 minutes.
Na bila kufanya hivyo, wakati unakuja hapa na kuomba, lakini ukiwa peke yako nyumbani, wewe upate hata dakika 30, ya dakika 30 asubuhi, mchana na hata jioni.
You spare 30 minutes in the morning, you spare 30 minutes during the daytime, and in the evening. And also be somebody who always fast.
Na pia kuwa mtu ambaye kila wakati anajipeana kwa kufunga.
Because without that, we will read this word as the history, not the power.
Maana bila hiyo, tumesoma hili neno, tutaisoma kama tu hadithi.
We cannot see the power of God.
Hatuwezi tukaona nguvu za Mungu.
And the demon also will be operating in our homes.
Na mapepo pia yatakuwa yanatawala katika nyumba zetu.
Now look at this now where we are.
Ona, tazama mahali ambapo tuko.
We are in crooked and perverse generation.
Tuko katika kiwango cha uovu kabisa.
When you speak about the supremacy of God, or as a youth you confess about Christ,
Wakati ambapo unazungumzia ukuu wa Mungu ama kama kijana unazungumzia Kristo, watu wengi watakuchekelea,
many people laugh at you. I say, are you serious?
watauliza, je, wewe uko serious?
They will tell you you need to be born again when you are old.
Watakwambia kwamba unastahili kuokoka wakati ambapo umezeeka.
Who told you that you'll grow old?
Nani alikwambia kwamba utazeeka?
The life belongs to God himself.
Maisha ni ya Mungu mwenyewe.
So utilize the time that you've been given.
Kwa hivyo tumia sawasawa muda ambao umepewa.
You don't know your tomorrow.
Hujui kesho yako.
You don't know your next week.
Hujui juma ambalo linakuja.
You don't know your next year.
Hujui mwaka ambao unakuja.
Utilize your time proper.
Utumia wakati ambapo uko nao vizuri.
They are saying that say the time wasted can never be recovered.
Wanasema ya kwamba wakati muda ambao umepoteza ni kweli hatuwezi tukaupata tena.
And it is true, it can never be recovered. You cannot go back to your class one where you started your school.
Hauwezi ukarudi kwenye darasa la kwanza mahali ulianzia.
You cannot go to your high school again.
Huwezi ukarudi kwenye shule ya upili tena.
You can't reverse years that have gone.
Hauwezi ukarejesha nyuma miaka ambayo imepita.
The Bible says we should redeem time
Biblia inasema ya kwamba tuukomboe wakati.
because the days are evil.
Ni kwa sababu nyakati ni mbaya.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
When the Bible says that we should redeem time,
Wakati Biblia inasema tuukomboe wakati, tuukomboe wakati, ya kwamba usipoteze muda wako.
we should redeem time. Don't waste your time, oh. I am telling you, church, don't waste your time.
Nawaambia kanisa, usipoteze muda wako.
Jesus coming to take the church.
Yesu anakuja kunyakua kanisa.
And as we are waiting for Jesus to come to take the church, there are opposition that will hinder you from being holy.
Na tunapomngoja Yesu kuja kunyakua kanisa, kuna pingamizi ambazo zinazuia usiwe watakatifu.
And remember, Jesus will come and take the holy church.
Na kumbuka Yesu anakuja kunyakua kanisa takatifu.
And now the opposition that are hindering you from becoming holy.
Na sasa kuna pingamizi ambazo zinakuzuia usiwe mtakatifu.
So how will we counterattack this force?
Je, tutaweza kupigana namna gani na hizi nguvu?
Until we become spiritual people.
Hadi tuwe watu wa kiroho.
We pray, we fast, we read the word of God in Revelation.
Tuombe, tufunge, tusome neno la Mungu kwa ufunuo.
So when we speak and challenge the kingdom of darkness,
Na kwa hivyo tutakaponena tunazungumza nguvu.
we speak power. Desire to know God every day.
Tamani kumjua Mungu kila wakati.
As David said, Lord, remember David and his affliction.
Kama vile Daudi alisema ya kwamba Bwana mkumbuke Daudi na mapito yake, kama vile alivyo hapa mbele za Mungu, yule mkuu wa Israeli, ya kwamba sitaingia kwenye chumba changu, sitalala kwenye kitanda changu, sitafunga macho yangu hadi nipate nafasi ya Mungu.
How he swore unto the Lord, the Holy One of Israel, that I will not go into my chamber. I will not sleep on my bed. I will not close my eyes until I find a place for my Lord. That is a person who purposed to seek the Lord.
Huyo ni mtu ambaye alikusudia kutafuta Mungu.
He really, really, really desired,
Hakika alikusudia,
and the Lord testify about him
na Bwana akawa na ushuhuda juu Yake.
and Say, indeed, I found a man after my own heart.
Akasema hakika nimempata mtu mwenye ana moyo wangu.
What are you doing about yourself?
Je, unafanya nini na maisha yako?
Church, what are you doing about yourself?
Unafanya nini na maisha yako?
There is now the force of Antichrist.
Sasa kuna nguvu za mpinga Kristo.
The force of Antichrist, frustration every day.
Kuna nguvu za mpinga Kristo ambazo zinatushusha moyo kila siku.
Especially those who know Christ.
Na kwa wale asio wanamjua Kristo, wanataka kukuweka chini kabisa na kukuonyesha kwamba Mungu wako hatendi kazi.
They want to frustrate, to show that your God is not working. But let me assure you, church,
Lakini wacha niwaambie kanisa
the church has power.
ya kwamba kanisa lina nguvu.
It is only until we come to the knowledge of truth.
Ni hadi tu tufikie kiwango cha ukweli.
The Bible says, as many as received Jesus, he gave them power to become the children of God.
Na Biblia inasema kwa wote waliompokea Kristo aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu.
If I am a child of God, if I am express image of his person,
Kama mimi ni mwana wa Mungu, kama mimi ni mfano wa umbo lake,
I need to manifest the power of God.
ninastahili kudhihirisha nguvu za Mungu.
I need to radiate his glory.
Ninastahili kuonyesha nguvu zake.
So, but there are principles to be followed.
Na kwa hivyo kuna kanuni za kufuata.
There are sacrifices we need to pay.
Kuna dhabihu ni lazima tutoe.
We need to pay sacrifice.
Tunastahili kutoa dhabihu.
What are the sacrifices?
Hizi dhabihu ni gani?
Sacrifice of our time.
Ile dhabihu ya wakati, ile dhabihu ya muda ya maombi, ile dhabihu ya kufunga.
Sacrifice of prayer. Sacrifice of fasting. We need to fast.
Ni lazima tufunge.
Let us not eat throughout.
Tusikule tu kila wakati.
Even witches and wizards, they always sacrifice.
Hata wachawi na waganga wako na dhabihu zao, hawakuli.
They don't eat. Now we see the level that we are now.
Sasa unaona kiwango ambacho tuko sasa,
The kingdom of darkness that sacrificed a lot of human blood
ya kwamba ufalme wa giza unatoa kafara watu wengi ili wao wakatiwe nguvu wakaweza kutawala.
for them to be empowered to be superior. But even if they sacrifice many people,
Lakini hata kama watatoa watu wengi kafara,
but they cannot challenge the sacrifice of the blood of Jesus
hawawezi wakafikia
Amen.
that was shed on the cross of Calvary.
kiwango cha damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagwa pale msalabani.
Amen.
That's why it is good to know that we are living right with God.
Hallelujah.
Na kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba tunaishi sawa na Mungu, ili tukichukua ile dhabihu zetu na damu ya Yesu na kuiweka dhidi ya ufalme wa giza,
So when we take the sacrifice of the blood of Jesus and present against the kingdom of darkness, we subdue and we counterattack all the sacrifices that have been offered against us.
tunaweza kutiisha na kukanusha kila dhabihu zote zimetolewa na ufalme wa giza.
Child of God, don't sleep.
Mwana wa Mungu, silale.
The kingdom of darkness is not sleeping.
Ya kwamba ufalme wa giza ulali.
Every day they are strategizing how to bring the children of God down.
Kila siku wanapanga jinsi ya kuleta watoto wa Mungu chini.
They cause accident and they drink blood.
Wanasababisha maajali na kukunywa damu.
They offer a lot of money to the witches and wizards.
Wanatoa pesa nyingi kwa wachawi na waganga.
Some they are flying in your houses at night and you don't know.
Wengine wanatembea katika manyumba zenyu usiku na mjui.
Those are wizards and witches and wizards.
Hao ni wachawi na waganga.
So you find sometimes people get sick at night.
Na unapata wakati mwingine watu wanakuwa wagonjwa usiku.
At times you feel that there is a lot of heaviness. What is
Na hata mara nyingi unajipata kuna uzito mwingi sana.
they are flying doctors, witches.
Wako wachawi ambao wanapepea angani, wachawi na waganga.
The wizard and witches. But we need to arise to take authority that Jesus has given the church against the rulers of darkness, to subdue them, because already Jesus subdued disarmed principality and power.
Lakini tunastahili kuinuka na kuchukua mamlaka ambaye Yesu amepea kanisa dhidi ya ufalme wa giza na kuwatiisha. Kwa sababu tayari Yesu alitiisha ufalme wa giza.
Let us go to the book of Hebrews chapter 1.
Twende katika kitabu cha Waebrania 1.
Can somebody read quickly?
Hebrews chapter 1, verse 1. The Bible says, God who at various times and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, whom he has appointed heir of all things, through whom also he made the world, who being the brightness of his glory and the express image of his person.
Rudia namba 3.
Verse 3. Who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down at the right hand of the Majesty on high, having become so much better than the angels, as he has by inheritance obtained a more excellent name than they. For to which of the angels did he ever say, You are my son, today I have begotten you? And again, I'll be to him a father, and he shall be to me a son. But when he again brings the firstborn into the world, he says, Let all the angels of God worship him. And of the angels he says, who make his angels spirits and his ministers a flame of fire. But to the Son he says, your throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. You have loved righteousness and hated lawlessness. Therefore God, your God, has anointed you with the oil of gladness more than your companions.
Achia hapo. Praise the living God.
Amen.
I've said I'm talking about the supremacy of Christ.
Nimesema nazungumzia ukuu wa Kristo.
Let us go systematically.
Wacha tuende kwa polepole.
The verse 3 is talking about who being the brightness of his glory and express image of his person,
Anazungumzia kwamba yeye aliye nuru ya utukufu wake na mfano wa umbo lake,
and upholding all things by the word of his power.
na kwa kushikilia vitu vyote kwa neno la nguvu zake.
When he had by himself purged our sin,
Wakati ambapo yeye mwenyewe aliondoa dhambi zetu,
after he has completed the assignment,
baada ya kukamilisha ile kazi akaondoa dhambi zetu
he purged out our sin. He sat down at the right hand of his majesty, of the majesty
na akakaa katika mkono wa kulia kwa mtawala wake pale juu.
on high. And the Bible says, having become so much better than the angel,
Na Biblia inasema yeye kufanyika bora kuliko malaika,
and he has inheritance of, and he has by inheritance obtained a more excellent name than they.
na kwa urithi amepokea jina kuu kuliko wale wa angels.
And the Bible says in verse 6, but when he again bring the firstborn into the world,
Na Biblia inasema ya kwamba na baada ya kuleta ule mzaliwa wa kwanza duniani,
he says, let all the angels of God worship him. Who is that person?
na akasema
Who is that person?
Jesus.
The Bible says, after he brought the firstborn into the world,
Biblia inasema ya kwamba baada ya kuleta mzaliwa wa kwanza duniani,
he instructed all angels to bow before him.
akawaambia malaika wote wamshujudu.
And the Bible says, he bestowed all his authority and gave it to Jesus.
Na Biblia inasema ya kwamba nguvu zake zote aliweka ndani ya Kristo.
Let us see verse 9. And let us verse 8. The Bible says, but to the Son, sikieni hapo, nataka I want you to say, when I say Jesus is God, God is Jesus. This is one. But to the Son he said, you are throne, O God. Yani huyo ni Mungu, and address Jesus. Huyo ni Mungu mwenyewe, and address Jesus. I want you to get this clear. But to the Son he said, your throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. Hey, your throne, O God. Huyo ni Mungu mwenyewe anaambia Yesu. Your throne, O God, is ever and ever.
Is forever and ever.
And scepter of your righteousness is the scepter of the kingdom. You have loved righteousness and hated lawlessness. Therefore God, your God has anointed you. Sasa tena amerudi kwa Yesu mwenyewe. Ni Yesu na ni Mungu, amerudi kwa pati ya Yesu. Anasema, therefore God, your God anointed you. Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Therefore God, your God has anointed you with all the oil of gladness more than your companion. Praise the living God.
Amen.
Let us see in the book of Colossians. Colossians chapter 1. Chapter 1 verse 15. I want you to understand the supremacy of Christ, the name that we are preaching, the name that we are mentioning, it is superior. It is not like any other name in heaven and under the earth, sun and under the earth. The Bible says, Colossians chapter 15, chapter 1 verse 15, is the image of the invisible God, that is Jesus Christ. Is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. I said you the other day, the other time, that is the firstborn, is the first creation of God. He spoke, let there be light, he came from the Father. He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. For by him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether throne or dominion or principality or power, all things were created through him and for him. He is before all things, and for him all things consist. That is supremacy of Christ. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he may have the preeminence. For it pleased the Father That in him all the fullness should dwell, and by him to reconcile all things to himself by him, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood of his cross. Praise the living God.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
The name of Jesus above all other names.
Jina la Yesu juu ya majina yote, na kwa kutajwa kwa jina la Yesu nguvu zote zinatii.
At the mention of the name of Jesus, all forces must bow. The Bible says it pleased the Father.
Biblia inasema ilimpendeza Baba, ilimpendeza Mungu Baba ya kwamba utawala wake wote iwekwe ndani ya Kristo, ya kwamba utele wake wote ikae ndani ya Kristo,
It pleased God the Father. All his fullness to dwell in Jesus. All his fullness to dwell in Christ. And he reconciled us back to God
na yeye akaturejesha kwa Mungu kupitia kwa damu ya msalaba.
through the blood of his cross. So when we say Jesus has been exalted
Kwa hivyo tukisema Yesu ameinuliwa juu ya kila utawala, na kwa kutajwa kwa jina lake kila goti linapiga na kila ulimi unakiri ya kwamba Kristo ni Bwana.
far above principality, at the mention of his name, every knee must bow, every tongue confess that Jesus Christ Lord. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Church, you don't need to fear.
Kanisa, usiogope, tuko na jina, tuko na utawala wa ufalme, tuko na utawala wa ufalme, tuko na utawala wa ufalme.
We have the name. We have the backing of the kingdom. We have the backing of the kingdom. We have the backing of the kingdom. What we are declaring here, we are not alone.
Na kile tunatangaza hapa, hatuko peke yetu, maana Yesu akasema ya kwamba niko pamoja na nyinyi hadi mwisho.
Because Jesus said, I am with you to the end. And the Bible says, Emmanuel, God with us.
Na Biblia inasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
No matter what is going on, church, we should rise up
Haijalishi kile kinafanyika, kanisa ni lazima tuinuke
against the opposition, against the resistance, against every weight that has come to the people.
kinyume na kila nguvu za upingamizi, kinyume na kila uzito umekuja juu ya watu.
Size, everybody is confused.
Kila mtu amechanganyikiwa.
Should we go to the church?
Je, tuende kanisani ama tumwabudu Mungu?
Should we worship God? It has been given, it has been said, we should not meet with the church.
Lakini imesemekana tusiende kanisani.
Well, where are we supposed to meet?
Sasa tuende tukutane wapi?
If people are meeting in the supermarket, they go to the supermarket.
Kama watu wanakutana kwenye masupermarket, kama watu wanaenda kwenye supermarket, kwa nini tusikutane kanisani?
Why don't we meet to the church? And also we maintain social distance like other people.
Na pale pale tuweke zile kanuni ambazo wameweka.
What is wrong with the church?
Shida ya kanisa ni nini?
What is wrong with the church?
Shida na kanisa ni nini?
People are meeting in a market,
Watu wanakutana hata kwenye masoko, kwenye masoko
the local market. They are crowding the local market. But nobody is bothering about that.
wamekusanyika pale, lakini hakuna mtu mwenye anaangazia lile, hakuna mtu ambaye anaangazia lile.
Nobody is monitoring about that. It is the church of Jesus.
Ni kanisa la Kristo.
But I thank God the Bible says, I will build my church that the gate of hell shall never prevail.
Lakini nashukuru Mungu, Biblia inasema nitajenga kanisa langu ambao malango ya kuzimu haitashinda.
I will build my church no matter what will happen and what they are doing.
Nitajenga kanisa, haijalishi kile ambacho kitatendeka na kile wanachofanya.
The Bible says, I will shake the heaven.
Biblia inasema atatingiza mbingu, atatingiza ardhi
I will shake the earth. Overthrow the royal throne of the kingdom of darkness.
na kuharibu zile ufalme wa viti vya giza.
Because he died for his church. Because he died for his church.
Maana alikufia kanisa na narudi kunyakua kanisa lake.
And he's coming to take his church. Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
You child of God, where is your faith?
Wewe mtoto wa Mungu, imani yako iko wapi?
Why have you allowed the heaviness to come upon you?
Kwa nini umeruhusu ile uzito ikuje juu yako?
Jesus called us into relationship.
Yesu alituita katika ushirika.
How is your relationship with your Creator?
Je, ushirika wako na muumba wako uko namna gani?
The days are evil.
Masiku ni nyakati mbaya.
He said, because you have kept my word,
Na Biblia inasema kwa sababu umelitunza agano, mimi nitakutunza wewe wakati wa majaribu.
I will also preserve you during the time of trial. Purify yourself every day by the blood of Jesus and the word of God.
Jitakase kila wakati kwa damu ya Yesu na kwa jina na kwa neno la Mungu.
The child of God who has been purified,
Mwana wa Mungu ambaye ametakaswa,
Corona cannot do anything to you.
korona haiwezi kumfanyia chochote.
They will come and go because we have the DNA of the blood of Jesus.
Watakuja tu na wataondoka, maana tuko na chembe chembe ya damu ya Yesu.
And that's why you see the devices that is going on to kill the DNA and the consciousness of the children of God to their God.
Na ndiposa unaona mbinu ambayo inaendelea ili kuua ile DNA ama ile kitu ambacho inatufanya tuende kwa Mungu.
So that's why I've told you.
Na ndiposa nikawaambia ya kwamba kuwa na ushirika na Mungu, kuwa na ushirika wa karibu na Mungu, kuwa na wakati wa kuomba.
Have fellowship with your God. Have intimate relationship with your God. Have time to pray. Rededicate yourself to God.
Wewe jitie wakfu kwa Mungu, jitakase, kuwa mtakatifu.
Purify yourself. Be holy. Whenever even the virus of corona will come,
Na hata kama corona, chembe za corona zitakuja,
and even the one that is coming, the 20 whatever 2021 virus or whatever,
na hata ile mwingine ambayo iko njiani inakuja, kwa sababu ni nyingi ambazo zitakuja.
because there are many that will come. You should not be deceived.
Wewe usidanganywe,
You should not be deceived. Many will come. But when you become superior,
usidanganywe, nyingi zitakuja. Lakini wakati ambapo tutakuwa wakuu,
that's Why Jesus says, remain in me and I in you.
Na ndiposa Yesu akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
If the Bible says that we are the children of the Most High God,
Na kama Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu mkuu, kama mimi ni mtoto wa Mungu, kwa hivyo mimi ni Mungu.
if I am a child of God, then I am God. If I live in Christ, then I am Christ.
Kama ninakaa ndani ya Kristo, kwa hivyo mimi ni Kristo.
So me and Christ will become one.
Kwa hivyo mimi na Kristo tunakuwa kitu kimoja.
If the grave could not hold Jesus,
Kama makaburi yangeweza kumshika Yesu wakati ambapo walimweka msalabani, ile makaburi haikuwa na nguvu ya kumshikilia.
when they crucified Jesus, the grave did not have power to hold him. Even Corona will not bury the church.
Hata korona haiwezi ikazika kanisa.
Even the corona will not bury the church.
Hata korona haitazika kanisa.
We will overcome.
Tutashinda.
We will be superior.
Tutakuwa wakuu.
Because the mountain of the Lord's temple will be exalted, will be exalted above principalities.
Maana mlima wa Mungu itainuliwa juu ya mpinga Kristo, itainuliwa juu ya utawala zote, na mataifa mengi watakuja na kusema wacha twende, wacha twende katika nyumba ya Bwana ili akaweze kutufundisha njia zake.
And many nations will come to it and say, let us go. Let us go to the house of God so that he may teach us his way. Church should not fear.
Kanisa tusiogope.
Know your authority as the child of God.
Jua nguvu, mamlaka yako kama kanisa.
Subdue principality.
Utiisha nguvu zote, tia nguvu, tiisha nguvu za kishetani, ziweke chini, kiri nguvu za Mungu, tangaza ukuu wa Kristo, tangaza ukuu wa Kristo.
Subdue forces of darkness. Address them and bring them down. Manifest the power of God. Declare the primacy of Jesus. Declare the primacy of Jesus. Because God is looking for a child that is a vessel that is going to use
Maana Mungu anatafuta chombo ambacho anaenda kutumia kudhihirisha nguvu zake duniani.
to manifest his power on earth. But he cannot use watu wafifu wafifu wenye wanalala wanangorota wataki kuomba, wenye wanakula nyam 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 kwa wiki mzima inaisha. He can't. Wewe unasema kwamba unakuja church. You have to follow the principle. Lazima ufuate kanuni. Kama tunataka kushinda hii maneno yenye inaendelea, lazima tufuate kanuni. Hizi kanuni ni gani? Utakatifu, maombi na kukaa kwa miguu ya Yesu siku zote. Ukitokea, I'm telling you, no demon will stand. Praise the living God.
Amen.
No demon will stand. Corona must hear.
Corona lazima isikie.
Na ingine yenye zitakuja must hear that we are the sons of the living God. Praise the living God.
Amen.
Church, you must put up our socks, our shoes. You must put up your, yani, you raise up your standard, raise the standard of your prayer.
Inua kiwango cha maombi.
Let us not be like this.
Ya kwamba tusikae tu hivyo hivyo kama watu ambao wanahuzunika.
Like people who are mourning. Why are we mourning and Jesus overcame?
Kwa nini tunahuzunika na Yesu alishinda?
He brought principality down.
Yeye alitiisha mamlaka na jina lake liko juu ya majina yote.
And his name is above all names. At the mention of the name of Jesus, Lucifer must bow.
Na kwa kutajwa kwa jina lake Lucifer lazima atii.
At the mention of the name of Jesus, Lucifer must bow.
Lucifer lazima atii.
Dragon from China must bow.
Hiyo dragon lazima itii.
Principality in this nation must bow.
Utawala wa hii taifa lazima itii.
Principality from our village must bow.
Mkuu wa anga kwenye jamii lazima itii.
Authority from our village must bow. Witches from our village must bow.
Waganga katika familia zetu lazima watii, maana tuko na jina na tunastahili kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri wa hili neno, kuwa na ujasiri wa hili jina, kuwa na ujasiri wa hili jina.
Because we have a name and we should be confident of this name. You should be confident of this name. We should have confidence in this name. And you should be confident on this name. But if you just confess from here, it cannot bring impact.
Lakini ukitaja tu kwa mdomo haiwezi kaleta udhihirisho wowote.
That's why I always tell church there are principles to be followed.
Na ndio posa ndugu anaambia kanisa kuna kanuni za kufuata.
Where is your faith? There is a message that one of our member brought to us here.
Imani yako iko wapi? Kuna ujumbe ambaye mshirika wetu mmoja alileta wakati ambapo alikuwa anaomba na alikuwa anaugua katika roho, na Bwana akakuja na akamzungumzia ya kwamba waambie watu wangu wasiogope.
When she was praying and was groaning in the spirit, and the Lord came and spoke to her. Tell my people they should not fear. They should not fear why the churches have been closed.
Wasiogope kwa nini makanisa yamefungwa.
This is the time for the serious children of God to prove themselves.
Ya kwamba huu ni wakati wa wana wa Mungu ambao wako na wako serious waonekane.
They will prove themselves that indeed they love God.
Waonekane ya kwamba hakika wanampenda Mungu.
This is the time for those who don't love God will be seen.
Ya kwamba huu ni wakati kwa wale ambao hawampendi Mungu wataonekana.
Where many people stay at home and say it is said that you should not go to church.
Watu wengi watakaa nyumbani na kusema ya kwamba tuliambiwa tusiende kanisani.
When are you worshiping God because of Kenya?
Wewe unaabudu Mungu kwa sababu ya taifa la Kenya.
Are you worshiping God because of the president?
Unaabudu Mungu kwa sababu ya rais.
Are you worshiping God because of the people of your family?
Unaabudu Mungu kwa sababu ya watu wa familia yenu.
We worship God because He's our Lord.
Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Bwana wetu.
And He owns our destiny.
Na yeye ana hatima zetu.
Any person that is talking ill against God, he doesn't have our destiny.
Yoyote yule ambaye anazungumza vibaya kuhusu Mungu, yeye hana hatima.
So you should be vigilant.
Na tunasema ya kwamba jikakamue.
I'm talking to the church of God all over.
Nazungumzia kanisa la Mungu kila mahali.
This is the time to equip ourselves
Ya kwamba huu ni wakati wa kujiweka sawa sawa na kuita nguvu za Mungu katika ufalme wake, kutujaza na kutuinua kinyume na nguvu za Roho Mtakatifu, kinyume na nguvu Shetani, kinyume na utawala wote wa giza.
to call reinforcement from the throne of Jehovah, to empower us against the spirit of Antichrist, against satanic authority. against the forces of darkness. Because number one, they will do, they will oppress families.
Maana kitu ya kwanza watagandamiza familia,
Families, they will start with the families.
Wataanza na familia,
They will make family not to be praying together.
Watafanya familia zisiombe pamoja,
The fire of the Holy Spirit, they will quench the fire of the Holy Spirit.
Watafanya ule moto wa Roho Mtakatifu udidimie, na kisha wataingia kanisani, na kanisa itakuwa na nguvu ya kuomba, na watu watakosa tamaa ya kufunga.
Then they will come to the church. The church will not have power to pray. People will lose interest to fast. But woe unto you.
Lakini ole wako wewe, ole wako wewe
Woe unto you that this wave will, that will be swallowed by this wave.
na ambaye atamezwa ama ataondolewa na hiyo pepo.
You should not allow this wave to swallow you.
Usikubali ya kwamba hii mawimbi ikubebe.
You should not allow this wave to swallow you.
Usikubali hii mawimbi ikubebe, ya kwamba
Prove your sonship, that you are the child of the Most High God. That no power can challenge you.
hakuna nguvu ambayo itakuweka chini.
No authority can intimidate you.
Hakuna nguvu ambazo zitakufanya wewe ushuke, kama vile Jehova anaishi, kama Yesu anavyotawala, hakuna nguvu ambazo zitakuweka chini.
As Jehovah lives, as Jesus reigns, no power can intimidate you. Praise the living God.
Amen.
Should we stand on our feet?